Ya Rabbi salli ala nabiyyika daima fi hadhihi dunya wa ba'thin thani. Ya Rabbi salli ala nabiyyika daima fi hadhihi dunya wa ba'thin thani.
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Awali yote yatupaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii ni siku ya Ijumaa, ni siku ambayo tumekuja hapa kwa ajili ya kukumbushana yaliyo mema na kukatazana yaliyo maovu. Ningependa kutoa hutuba ambayo inahusiana na mkutano wa Maulidi. Ikanijia wazo moyoni kwamba kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa inafanyika mikutano miongoni mwa Waislamu, lakini mikutano hiyo haswa ina rangi ya kidini, kama vile mikutano ya Maulidi. Ni jambo kubwa sana kutarajia kwamba wasio Waislamu wajumuike humo. Yaweza tu kutarajia hivi kutoka kwao kwamba waje kusikia sifa njema za mwanzishi wa Uislamu, lakini haiwezi kutarajia kwamba katika mkutano wowote wao pia wazitekeleze desturi za kidini. Wanaweza kushiriki katika mikutano hiyo kwa mitazamo tu, kwa kiubinadamu, kielimu na kihuluka, ushauri na umoja kati ya Wahindu na Waislamu. Hivyo mimi nikafahamu kwamba njia ya kukomesha ule mfarakano unaozidi kuongezeka baina ya Wahindu na Waislamu ni hii kwamba ifanyike mikutano isiyokuwa na mitazamo ya kidini kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali iwe yenye mielekeo ya kielimu. Kama watu wanaweza kuona na kusikia sifa njema za viongozi wa dini zingine, sasa ni kwa sababu gani wao wasiweze kuziona sifa njema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Watu wasio Waislamu pia wanaweza kushiriki kwenye mikutano ya Maulidi. Kwa njia hii, ufa ule unaozidi kuongezeka siku hadi siku unaweza kutoweka na suluhu kuweza kupatikana baina ya Wahindu na Waislamu. Bali na hayo, hata Waislamu wenyewe pia kwa kuzifahamu hali za maisha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imani madhubuti na uaminifu unaweza kuzalika kati yao. Kisha watu wa dini zingine nao watakaposikia ahadi zake za maisha zilizo sahihi, basi watu hao wanaomtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam wataacha kufanya hivyo. Mafanikio ya harakati. Harakati hii kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu zimefanikiwa kwa namna inayozidi hata matarajio yetu. Kwa mfano, huko Calcutta, viongozi wa ngazi ya juu sana kama vile Bhupen Chandra Pal, ambaye kabla ya Mahatma Gandhi walikuwa wakifahamika kwa kuwa ni kiongozi wa ngazi ya juu sana, na SP Pillai, makamu mkuu wa chuo kikuu cha Calcutta, waliandikisha majina yao na walizimilisha kuwa tayari kutoa hotuba baada ya kusikia tangazo la mkutano huo. Na kwa njia hii viongozi wengi wamependekeza majina yao. Bwana fulani wa Kihindu wa huko Madras amejibebesha dhima ya kuandaa mikutano hii kwenye majimbo mengi na ameandika hivi: tumepata kitu chenye thamani sana.
Cha kustawisha amani bara Hindu. Kisha akaomba kwamba kila mwaka ifanyike mikutano ya aina hii. Halikadhalika, taasisi ya Theosophical Society imebeba dhima ya kuandaa mkutano huu huko Madras. Tena huko Lahore watu wengi mashuhuri wametia saini zao baada ya kusikia tangazo la mkutano huu, kama vile Bwana Lala Duni aliye kiongozi wa ngazi ya juu wa chama cha Congress. Halafu kiongozi mkubwa Masigasiga Bwana Sadri Kharaki Sigha alisema, nitashiriki katika mkutano huo kama utafanyika siku hiyo huko Amritsar na kama utafanyika pia huko Sialkot. Kwa uchache, harakati hii imetazamwa na Waislamu na wasio Waislamu kwa mtazamo wa heshima, na sio tu wameitazama kwa mtazamo wa heshima, bali wamedhihirisha shauku ya kutaka mikutano ya aina hii iendelee kufanywa ili mifarakano itoweke. Nami nafahamu kuwa kama harakati hii ifanikiwe mwaka huu, basi watu watafahamu kuwa harakati hii inafaa sana kwa ajili ya kustawisha amani na siku zijazo. Kila kaumu itajitahidi kuifanya iwe zenye mafanikio. Hivyo inafaa kuifanya harakati hii iwe yenye mafanikio ili tuyapate makusudio yetu yaliyopendwa na Wahindu na hata Waislamu. Nayo ni imani na maendeleo ya India. Msingi wa mihadhara ya tarehe 17 Juni. Baada ya utangulizi huu, nirejea kwenye madhumuni yangu. Wakati huo ninasoma aya fulani ambayo ni hii. Ndani ya aya hii limetolewa dai lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam nililoliweka kwa ajili ya hotuba ya leo. Nachagua madhumuni matatu kwa ajili ya hotuba ya leo. Moja, hisani za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbili, kujitolea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatu, na utakatifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya aya hii madhumuni hayo matatu yamebainishwa. Hivyo inakuwa kana kwamba kichwa hicho cha habari sikujipangia tu mwenyewe, bali kimetolewa na Qur'an tukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mwenyezi Mungu kwamba aliambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba dunia imefanywa hisani tia wewe. Kujitolea kwingi kumemfanya nawe kwa ajili ya dunia, na wewe umetakaswa. Maana ya swala ni dua na rehma. Hivyo maana yake imefanya kuwa kutendea kwa wema na kwa hisani. Maana ya nusuri ni kuchinja. Kwa hiyo maana yake imekuwa ni kutoa adhabu. Mahia yaani uhai, utulivu na raha binafsi, na mamaanti yaani mauti imetumika kwa maana ya kujitolea binafsi. Hivyo ndani ya aya hii imetoja kwamba sema fanyeni ibada yangu au mwafanyie hisani watu wangu. Hii pia ni moja ya aya ya salati. Na mtekeleze kurban zangu na uhai wangu na mauti yangu. Hii pia ni mwisho. Hii pia ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndani ya sentensi hii ya mwisho kuna ishara ya kueleza kwenye utakatifu, kwa sababu maana ya utakatifu ni kuwa mwenye makosa, na kama kile kitu kitakachokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kisiwe kilichotaka Basi na mimi kingine kitakachokuwa kimetakasika. Hivyo mambo yote matatu yabainishwe ndani ya aya hii. Kwanza ni kwamba dai limeelezwa ndani ya aya hii na utulizi pia umeelezwa kwamba dalili ya hisani, kujitolea na utakatifu ni zipi. Kwa hayo machache ndugu zangu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atubariki. Allahumma amin. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadullah rahimakumullah, inna la ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Uzkurullaha yazkurukum wa yastajib lakum wa la dhikrullahi akbar.